Serikali imeazimia sasa kwenda kupitia mtandao wote huu na kuufumua nchi nzima wa watu wanaounda hivi vinywaji fake. Lakini pia kuna wafanyabiashara wengine ambao wana vibali halali vya kuunda vinywaji, lakini hivyo vinywaji wanavyounda wana declare 90% tu, au 10% tu, 90% nzima wa declare. Maana yake 90% ya kodi hawalipi. Na ili kufanikisha hilo wanakuwa hawaweki taarifa mbalimbali ambazo zinapaswa ziwekwe kwenye bidhaa. Hawaweki namba ya kuzalishwa, yani manufacturing date, hawaweki tarehe ya kuexpire, hawaweki namba ya kuzalishwa kiwandani, wanaziingiza sokoni. Kwa hiyo hata ukikikamata kule sokoni huwezi kukitrace backwards na kurudi mpaka kwenye kiwanda kwa sababu wameficha.